Enyewe, COVID-19 imeleta confusion mob sana. In 2019, before COVID-19 was reported in Kenya, I was doing my errands at a local bank when some guy walked in wearing a mask. We, see, everyone was shocked because we all thought he was a mkora who wanted to steal from the cashier at the bank. Or why else would he be covering his face with a piece of cloth? Immediately aliitiwa polisi. Na hivyo ndio alikuwa arrested. Siku hizi, he? Jaribu hata kuchungulia kwa bank bila kuvalia mask. Ujue nini itakufanyikia. You see, I was recently arrested for walking near a bank not wearing a mask. Yani, out of the blues, makarao walitokea na wakani arrest mbio mbio. Nilisikia tu sauti kutoka nyuma. Wewe msichana, hebu simama hapo. Ni kwa nini unavunja COVID-19 protocol ni kama ni kuni ya mama yako? We, si nilistuka. That is why when I was released from jail, I decided to lock myself at home. And for the last 6 months, hata jua peke yake sijawahi ona. But last week, as I prepared my chicken meal, imagine hata nilikuwa nimeitoa manyoya yote, kalikuwa kanakaa uchi kanasikia baridi. Nika realize, sina kaunga ka ugali. Ayayayaya. Ikabidi nikimbie kwa shop ya Masai. On my way to the shops, I saw many posters on electricity posts and walls. Nikakuwa curious sana, na ndio maana I decided to check what was on them. Sema kupigwa na butwa. Puh! Ati gava through the Ministry of Health ilikuwa imepokea vaccines na lazima kila mtu apatiwe hiyo chanjo ama you go to jail for a term not exceeding 3 years. 3 years. Na vile imeteka short time kuzidevelop aki. Kwani corona inatakaje? I was so pissed and tore the posters into pieces. Bloody shenzi sana hii corona. Hata sikusonga 10 meters, nikaona tena posta ingine. Ai, kukaribia ni posta ya mganga kutoka Zanzibar. Na pia ako na affordable vaccine na pia anatatua shida za unemployment na so much more. I didn't even hesitate for a second. I gave him a call there and then. Days later, nilikuwa kwa hao ya huyo witch doctor at a secret location I can't tell you right now. I have already told you so much. Hey? My hope was to get a chance to get a COVID vaccine and an opportunity to study abroad. Yani hapa Kenya, afadhali kutrust mganga kuliko gava. Niende majuu nifanye job hata kama ni kupanguza kina nyanya na kuosha choo. Bora mashida zangu ziishe manzi. After paying the witch doctor from Zanzibar 10K and giving him a white goat without blemish, alinipatia vaccine, documents tukasign, pia akanipa tiko yangu ya flight 2 na ikabaki tu safari yangu ya kwenda Harvard. My flight ilianza poa from JKIA after mimi kucheck in successfully. When we were mid-air katikati ya safari, the air hostess came checking if everyone alikuwa na COVID-19 vax certificate ya kuonyesha umepata chanjo. It is now illegal to travel to some countries if you have not been inoculated for COVID-19. Mimi nika relax. Juu nilijua mganga wa Zanzibar alinipatia vaccine na certificate nilikuwa nayo. Wakati ilikuwa tani yangu ya kuonyesha certificate, air hostess aliikagua sana. Mimi kumuuliza kama ilikuwa na any problem, she just screamed, "Pilot! Pilot!" kama mara tatu. When the pilot came and counterchecked my COVID vax certificate, he discovered it was a fake one. That's how I was kicked from my flight en route to getting greener pastures pale majuu. Sitawahi amini tena mganga. Heri hata gava.